Wana michezo, nipo na washabiki wa timu ya taifa, Taifa Stars, ambao wamekula uzi kama hivi unavyouona. Dada, inakuwaje?
Safi, mambo bomba.
Wema. Matokeo umeyapokeaje kwanza katika game?
Pokea vizuri tu kwa sababu ni kawaida kufungwa.
Kawaida ya Tanzania kufungwa.
Ni kawaida kwa sababu Tanzania wamepata nafasi hawajazitumia, Burundi wamepata nafasi wametumia.
Unahisi wachezaji wa Burundi wamewazidi maeneo gani wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania?
Mpira wa kipindi cha kwanza tumepiga mzuri, lakini kipindi cha pili baada ya kocha kufanya zile sabu kama kuna kitu alikuja kuharibu, wa Burundi wakarudi mchezoni, wamepata goli, ndio hivyo tumefungwa. Ila tukemee kitu kimoja kwa hapa Tanzania. Sisi ni mashabiki, ila tuache Usimba na Yanga. Kwa sababu hapa sasa hivi kila mtu Mkude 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 kafanya nini? Pale uwanjani kacheza Mkude peke yake. Ile ni mistake kama mistake nyingine. Kama kweli Mkude ni Mtanzania, mbona refa ni Mtanzania hajafanya fair play? Asimpe ile kadi ya kadi nyekundu. Lakini tunapotoka hapa unaona tunajibishana Watanzania kwa Watanzania. Baadhi ya wenzetu timu fulani wanaona kama Mkude ndo kafanya mistake, Mkude hajacheza yeye peke yake. Mle kulikuwa na wachezaji 11.
Wachezaji 11. Sasa tatizo lilikuwa wapi? Tatizo ni mabadiliko aliyofanya mwalimu au mabadiliko au wachezaji wenyewe ndio wamesababisha?
Yaani tunamuomba kocha Ndayiragije afanye mabadiliko kwenye kikosi chake. Ujue anaweza akapanga mastaa kila timu, kila timu ya Taifa Stars inavyoitwa, lakini kadri tunavyozidi kuona tunaona mastaa wale viwango vinapungua. Kuna wachezaji nje ya hao wengine ambao tusiwataje majina. Kuna wachezaji na Mungu akina Lucas Kikoti, akina nani wapo. Awape nafasi. Kuna wachezaji wazuri tu nje ya hao, kwa sababu naangalia anapangwa star lakini pale anachokifanya hatukioni.
Tumeongelea mchezaji ambaye Tanzania inamwangalia sana, Mbwana Ali Samatta, anacheza timu za kimataifa, anaperform vizuri sana. Umekionaje kiwango chake cha siku ya leo?
Hakuwa vizuri kwa hapa Tanzania, nisiongee tu unafiki. Kacheza mpira lakini sio ule mpira wake sisi tunaojua. Ni mchezaji wetu, ni kapteni wetu, tunampa heshima kwa sababu anatupa heshima nje. Ila kwa hapa Tanzania anavyokujaga kidogo na kama hali za Tanzania namkataa.
Mwalimu amemtoa Idi Nado akamweka Ditram Nchimbi Duma. Watu wanasema ni Abdalla kumwita Dula. Wewe unaonaje?
Mistake zote tu sabu pia ilikuwa mistake, ndio maana mpira unaona hata baada ya kufanya sabu pale mpira uliumba. Yaani sabu Tanzania ikaja kupoteana, Warundi wakarudi wakapata goli.
Tanzania inaenda kushindana kimataifa sasa hivi. Mechi inayofuata ni dhidi ya Tunisia. Unahisi Tanzania itatoka na ushindi tena ikiwa ugenini?
Kocha afanye mabadiliko. Yaani afanye mabadiliko, angalie timu nyingine. Ligi limeanza ujue kuna timu nzuri na timu zinapiga mpira, watu wanapiga mpira wa ndondo, yani mpira unapigwa hasa. Asiangalie mastaa. Unaweza ukamkata star na ukamweka mtu wa Ulayani na akapiga mpira.
Umeongelea sana wachezaji, mwalimu anachagua wachezaji ambao kidogo wewe unahisi kama kidogo anakosea. Nataka unipangie wewe, kama ungekuwa mwalimu siku ya leo, ungewachagua wachezaji gani ambao unahisi wanafaa?
Sijasema anakosea, ila ninachosema aingie kwenye timu za ligi kuu, angalie kuna wachezaji wazuri hata EF. Kuna mchezaji anaweza kaenda timu ya Taifa Stars na akawika.
Ah, fresh tu bwana.
Wema. Timu ya taifa ya Tanzania leo imepoteza ushindi, imepigwa goli 1-0 dhidi ya timu ya Burundi.
Kwema bwana. Ndio. Na
Umepokeaje matokeo?
matokeo kwa kweli mimi nimeyapokea katika mazingira ambayo si mazuri sana. Kwa kweli sijisikii vizuri kwa sababu kwanza tumefungwa nyumbani. Alafu ukizingatia kikosi tulichokuwa nacho tulikuwa tunaamini tungeweza kuwafunga na ni Burundi. Na ligi tulikuwa tukishiriki katika ligi hata wakati wa maradhi ya corona, na wale wenzetu walikuwa katika kipindi cha lockdown. Lakini sisi tungeweza hata kuonyesha nani performance hali ya juu kuwazidi na kuwafunga kutumia hii nafasi.
Unahisi tatizo lilikuwa nini hasa?
Na tatizo mimi nafikiria lilikuwa ni ile tu ni hakuwa na organize nzuri. Ni kwamba inaonekana wachezaji walikuwa hawajajipanga vizuri. Naam.
Mwalimu amefanya sabu kama tatu hivi, amemtoa Idi Nado akamuingiza Ditram Nchimbi, lakini baadaye akaja akatoka kapteni Mbwana Samatta. Unahisi mabadiliko aliyofanya mwalimu ndio alisababisha Tanzania kukosa ushindi au kipi hasa ndio kilisababisha Tanzania wakose hiyo organization ambayo umeisema?
Hapana, mimi ninafikiria halikuwa tatizo, haikuwa chanzo cha kwamba cha kosa ushindi. Substitution alioifanya ni nzuri kwa sababu Samatta leo alicheza katika poor performance. Naona kwa kweli mpira leo ulimkataa. Sio yule Samatta ambaye nilikuwa nikimsikia. Sasa kwa hiyo mabadiliko yaliyofanywa sio kwamba ndio yalisababisha kwamba kukosa ushindi.
Nashukuru.
Ni kutokana tu na organize, na tulikuwa tuko katika organize, unaona wachezaji hawakuwa organize. Sababu nafasi nyingi sana wamezikosa ambazo nafasi za wazi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
DX Cross.